You are the one who is obstructing me.
A few moments later.
Nataka kuwatch news.
Ongezea.
Oh, volume.
Eh.
Eh, dad, acha news zianze uone.
Okay.
Mimi ni yule anaitwa Gloria Orwoba. Gloria Orwoba.
What?
Yule Kasongo alifukuza kwa sababu nilimwambia mimi si kama wale wengine, si mnajua? Juzi nimesikia anajaribu kutukana viongozi wetu hapa.
Side mwacha saa ya nne hii utavimbewa.
Ati maneno ya girlfriend, maneno ya familia.
Kwanza nawaletea salamu kutoka my former girlfriend.
Mimi nilifanya kazi na wewe. Unataka tuongee maneno ya magirlfriend kweli?
In whose hands are we safe? In whose hands are we safe? Jeff, in whose hands are we safe?
Ah, side kama side. Tamu. Hiyo sura uso. Utameza.
Anataka tuanze maneno ya magirlfriend kweli?
Rudia tena.
Haya.
You get it?
Allah.
Really? Mkinijaribu mutajua hamujui.
A few moments later.
Bottle cuts through the air. Not a metaphor, not politics as usual. A real spinning projectile headed straight for the president.
Naona breaking news.
Kwanza tupunguze gharama ya kwanza tupunguze gharama ya
Kwani wewe shetani alihamia kwako?
Sikuwa najua.
Nitatumia uwezo yote ya serikali, nitaweka polisi wa kutosha, ikibidi nitaweka jeshi hapa.
Tuma, si utume mjinga, tuma.
Hawa watu wanatuletea ujinga, hiyo ujinga itakoma.
Asanteni sana, nasema asante. I want to say thank you.
Sasa tunaenda 2027. Itakuwaje? Itakuwaje? Itakuwaje?
If you don't get it, forget about it.
Inga umerogwa na wanawake.
Sisi wote ni marafiki.
Nafikiri mimi ni mtu nimezaliwa jana, si ndio?
Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse.
Wanawake kutoanisha tu. Watakutoanisha utabaki ukiamka tu nguvu imeenda.
Hiyo ni uongo.
Huyu mama naye hata hajaalikwa na mtu yoyote, watu wana kimbele mbele. Toka nje. Mjinga wewe.
Man of God.
Kwenda osha meno kwanza.
Siwezi kusema mengi. Thank you very important.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Ukisikia penzi zito ndo hili sasa. Kwani kuna yoyote mwepesi?
Wakati maneno imesemekana ya X, nikaona hawa wadosi hapa wanaongea ongea sana, kukakuwa na consultation kubwa hapa. Mimi nikaona Rachel anajaribu kunitazama, mimi nikakaza macho tu nikaangalia mbele kwa sababu ni kama alikuwa ananiuliza hata wewe uko na hii maneno ama.
Wa Ruto unajua kila weekend anatanga tanga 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 kila pahali.
Mimi nimekuwa na huyu Rachel wangu miaka 32. Nimeng'ang'ana
Anataka tuseme ama tusiseme?
Unataka ukweli?
Kabisa.
Huyu alikuwa girlfriend yangu zamani.
Asitujaribu kabisa.
Ruto, mambo ni mawili, aidha unioe ama ujue mtoto wangu atatoka ndani. Keiki eh? Ruta hau. Ruta hau. Ah, ndikwenda uhikia. Ndingĩenda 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 ndingĩenda.
Asitujaribu kabisa.
Wakati mtu anaingisha alafu anafikisha tu kichwa peke yake na anatoa.
bila condom, Vijana, ukiambiwa unaweka kichwa utatoa kweli?
Mama anafurahi kweli? Mama anafurahi kweli?
Nyinyi waulize wa mama, tulisema raundi ni ngapi?
Hakuna mwanaume aende raundi mbili.
Sasa kuna mtu hapo anaitwa Gachagua alienda half term.
Raundi ni ngapi?
Mtu ameenda half term na mtu ameenda one term. Hao watu wanatoshana kweli?
Utamu mtu anasikia akiwa nje ama ndani.
Mtu ameenda half term anakuwa amefanya masturbation.
Tuenjoy utamu. Kwa hivyo tunasema ni ndani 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 kabisa.
Na hata huyo mwenye anaongea hata kumaliza raundi moja.
Hawakuingia bedroom, tulimalizana nao kwa sitting room bila condom. Tulimaliza ama tukumaliza?
Wewe mjinga. Wanawake wote si malaya kama wewe.
Sasa hizi nyonyoni za nini?
Napenda utamu ama hamtaki?
Ati hakuna kuingiza na kutoa. Mnaingiza inakaa ndani.
Ng'ombe wewe. Wewe kwenda toa toa zako hiyo. Mjinga wewe.
Huyu mama ako sawa si sawa?
Mama ako sawa. Hebu sunguka, hebu muangalie.
Mimi nitawashikilia na shilingi 200,000.
Sasa huyu mama asimkiwa na yeye kitandani, utaamuka ukiwa na furaha asubuhi.
Huyu mama akiwa kwa kitandani si unalala kabisa eh? Utaamuka kesho ingine sio? Atosha atoshi.
Have you seen that video?
Huyu mama ako sawa si sawa? Ako sawa. Hata vile alivyo. Akipinduka mnafurahi siku zote. Wapi vikelekele ya huyu mama? Huyu mama akiwa kwa kitandani si unalala kabisa eh? Utaamuka kesho ingine sio?
It's one of my most painful moments as a leader of this community. I felt so humiliated.
Utamu mtu anasikia akiwa nje ya ndani.
Ndani.
Anza kununua Pampers kwa sababu itakuwa namna hiyo.
Nivaange bra, kuvaa bra hapana, inanichokesha. Mnakaa na suruali, unakaa na baika, unakaa na kamisi. Mbona anashindwa atapitia wapi?
Unipatie nafasi niingize tu kichwa.
In the book of Genesis 2, and both were naked and they were not ashamed. Both were naked. You must be naked to your husband.
Utukuma ikoma maimanda nayo waku nikana makona vyotanu omone withi.
Wakamba ni waaminifu na wao ni kama kina mama, wakisema watakupatia, watakupatia.
Ingiza kichwa.
Yes, muanze kunyonya matiti matiti.
Na nikuuliza, mtu ananyonya kiasi gani?
Anyonya kabisa.
Hey, my friend. Ah, wow.
Hey. Kama utakuwa rafu, unajifanya wewe ni mwanaume utakuwa rafu. Nikwambie bali unafaa kuwa rafu. Si hata heri ukuwe bedroom bully, ukuwe rafu hapo kwa bed.
Hey, ukuwe rafu hapo kwa bed, ukuwe bedroom bully.
Siende akaambia one time bibi yake.
Sasa wanataka kunipangia mpaka vile nitaka na bibi yangu.
Hakuna mwanaume aende round mbili.
We hata mama yako siwezi kutembea naye.
Kasongo alifukuza kwa sababu nilimwambia mimi si kama wale wengine.
Na biguni matajiri hamtaingia, na mkiingia tu mtanikuta kwa mlango.
Anajaribu kutukana viongozi wetu hapa.
Ruto, tafutia sisi jina ingine ya mwizi. Kama hutaki kuitwa mwizi, basi wacha tukuita Keng'ei.
Mimi nawaambia nyinyi endeleeni na matusi, si ndio? Lakini mali ya wajane na mayatima mtarudisha.
Wewe unaingilia familia yangu. Wewe hapana member of our family. Wewe ni mtu ya mbali huko Mkalenjin. Hapana ingilia familia ya Riggy G. Haiwezekani, na uachane na sisi.
Hata Mungu akubadilishe wewe unakunywa keki, tunakula sogoi. Hata ukuu unakojoa kahawa, gari ni sogoi.
Kama hii jina ya mwizi ndio nakasirisha yeye, tumuite nani?
Kwani mimi ni wazimu?
We hapana chief, hapana mzee ya mtaa, hapana wa familia ya Gachagua. Wewe uko na familia yenu ya Kalenjin, kwenda ongea mambo ya familia yenu, hapana ingilia familia ya hapa mlimani.
Kwani watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku? Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende. Nikikamilisha kazi ya kuwa rais, mimi nitakuwa evangelist.
Tangu nizaliwe sijaona mtu muongo kama hiyo William Ruto. Huyu mtu anakudanganya na amekuangalia.
Sasa tumekubaliana ya kwamba, na nimeweka pesa tayari karibu shilingi bilioni 30 ya kujenga soko 400 mpya Kenya.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Sasa mtakuwa na international stadium hapa. Mechi ile inachezewa any part ile ya Arsenal ama Manchester United wanaweza kuja kucheza hapa.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Tumeteremsha bei ya stima pale kwa charging station ya pikipiki zenu mpaka $5 US, which is about 8 shillings.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Nyinyi ambao mnalipa shilingi 500 kadi ya NHIF, tutapunguza.
Ruto lies
And all the time, for that is his nature. Shindwe.
Si mtaenda Christmas, mkirudi Januari mtakuta hii barabara imekamilika.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Na mimi nataka niwaambie hivi, serikali ya Kenya hakuna hata tax moja tumeongeza na hakuna hata tax itaongezwa. Mtaona katika budget yetu ya mwezi wa 6 tutakuwa tunapunguza.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Sasa mnafikiri bottom up itaendelea namna gani? Si wale wako na uwezo wachangie, wale wako chini wainuke.
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike, achukue.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.